Unaopigana nao wanatumia uhalali gani kukutesa? Maana hii ni vita. Kama ni nguvu za giza ndo zimekuvamia, jaribu kujua kuna uhalali gani ambao wanao, ndio maana wananitesa. Kwa sababu baada ya kuokoka umehamishwa kutoka kwenye nguvu za giza, umewekwa kwenye ufalme wa pendo lake. Sasa kwa nini hawa jamaa bado wanakutesa? Kuna aina mbili za nguvu za giza. Namba moja, nguvu za giza ambazo zinakaa ndani ya mtu. Na mara nyingi hizi nguvu za giza ambazo zinakaa ndani ya mtu huwa mara nyingi haziteswi wala haziteseki. Kwa ndio maana zinakaa ndani ya mtu. Mara nyingi huyu mtu akiwa anahudhuria maombi sana, anasoma neno, anapata muda mwingi wa kuomba, anafunga sana, hizi nguvu za giza huwa zinaondoka. Lakini kama ni mtu ambaye usiku anapata muda wa kuomba kidogo tu, anasema Mungu nakushukuru kwa ajili ya leo, afu anasinzia. Asubuhi anaamka anasema amina. Hizo nguvu lazima zikutese. Hata mtumishi akisimama na akiomba, watu wenye hizo nguvu za giza lazima zitamanifest. Kwa nini zina manifest? Kwa sababu ziko ndani ya mtu. Namba mbili, kuna nguvu za giza ambazo ziko juu ya mtu. Kwa mfano, unakuja kanisani, zenyewe zinasimama pale nje, zinakuacha unaingia kanisani, unaombewa, unafanya kila kitu chako, alafu ukitoka ziko pamoja na wewe, lakini zinaendelea kukutorment, zinaendelea kukutesa, lakini kila ukija kwenye ibada zinakuachia. Sasa hizo nguvu za giza zinazokaa juu ya mtu huwa zina changamoto sana, kwa sababu sio rahisi mtumishi akaziona. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna nguvu za giza ambazo ni rahisi sana, wakianza kuimbisha tu pale pambio zinafumuka. Inawezekana kabisa huyo mtu akikuelezea ishu yake, unajua kabisa huyu ana nguvu za giza, unajua kabisa kwamba huyu ana nguvu za giza, lakini ukimwombea hauoni. Umewahi kuona hicho kitu? Hauoni. Sasa hizo nguvu za giza zote mbili lazima zina uhalali, ndio maana bado zinamtomenti huyo mtu. Na kama Mkristo lazima ujue uhalali wao ni nini, au kama una mtumishi lazima ajue kwa nini hizi nguvu za giza zinakutesa. Sasa kuna watumishi wengine unaweza kumwelezea story yako akajua wapi pa kuanzia, lakini pia kuna watumishi wengine wana macho ya kiroho, wanajua kwamba kwenye ishu hii kuna ishu hii na hii na hii na hii. Ukishajua hizo spiriti ni za aina gani, ni rahisi kujua uhalali ambao wanao. Ukishajua kwamba kuna ishu ya mizimu, utakuwa unajua hapa si, labda mimi sijahusika, ila uko vizazi na vizazi umehusika. Kama ni spiritual husband ambaye anakutesa, unaanza kufikiria ninaangaliaga pornography au nilikuwa na affair na mtu ambaye ana huyo spiritual husband. Lazima ujue namna ya kujievaluate.